الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أمرنا بموالاة المؤمنين ونهانا عن موالاة الكافرين. أحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد وأثني عليه، وأستغفره من جميع الذنوب وأتوب إليه، وأؤمن به ولا أكفره وأعادي من يكفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا بعيدا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من بين خلقه وحبيبه، أرسله الله على حين فترة من الرسل وانقطاع من الوحي وانطماس من المعالم وانحطاط من القيم، فأدى الأمانة وبلغ الرسالة وكشف الغمة ونصح الأمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واذكروه ولا تنسوه، واشكروه ولا تكفروه، واعلموا رحمكم الله أن موالاة أعداء الله من أكبر الذنوب، وأن موالاة أولياء الله مما يقرب العبد إلى ربه زلفى. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. Wapendwa ndugu zangu, awali tumshukuru sana Allah Subhanahu ambaye ametutendea wema kutupa afya njema, na hakuna neema kubwa kama hiyo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aitumikishe neema hii katika kumtambua yeye na kumfuata yeye na kunyenyekea kwake, na wala asigeuze neema hii kwetu ikawa ni sababu ya kumuasi Mola wetu muumba wetu na kuyafanya yale ambayo kupitia afya zetu Mola wetu yatamghadhibisha na hatimaye kutuingiza katika mahala pasipofaa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atustiri katika hilo. Rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khutba ya leo, wapendwa ndugu zangu, ni kuhusu kuwakumbatia maadui wa Mwenyezi Mungu na kuwachukia wapenzi wa Allah jalla fi'ula. Minna man yaishu ala hadhihi dhahira ama ala hadhihi alhala, miongoni mwetu wako watu wanaishi katika hali hii, ni wapenzi wakubwa mno kwa wale ambao ni maadui dhahir shahir wa Allah na mtume wake pamoja na waumini.
Wao ndio wanawafanya kuwa washauri, watu wema kwao, wanaoweza kutatua mambo yao, kuwasogeza katika shughuli zao, bali kugharamika katika vya kwao, ili wale wapenzi wa Mungu wafanikiwe. Na hili ni jambo baya, bali ni katika madhambi makubwa yanayoweza kuibomoa na kuiteketeza imani ya mmoja wetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii nambari 118 anazungumzia kadhia hii kwa upana na kwa uelewa wa hali ya juu. Allah anasema, enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Alkhitabu huna muwajjahun lidhawil imani alilahi, mazungumzo haya yanaelekezwa kwa kila mwenye imani ya Muumba, yanamhusu haya mimi na wewe tuliokubali, radhina billahi rabba wa bilislami dina wa bimuhammadin sallallahu alayhi wasallam rasulan wa nabiyya. Tumekubali wenyewe, sisi ndiyo tunaelekezwa na tunaongozwa katika hili. Allah anasema, enyi mlioamini, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, msije mkawafanya washauri wenu ni wale ambao dhidi yenu, min dunikum, si katika nyie. Na hapa wanagawika hawa, wanaweza ni wale mnaowajua dhahir shahiri kwamba huyu ni aduullah yahudiyun, huyu ni adui wa Mwenyezi Mungu Myahudi. Hata siku moja hatageuka Myahudi kuwa waliyullah, haitotokea. Siku zote atabakia sayadhallu an yakuna aduwan lillah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi daiman. Na haya sajjala alquran tasjilan hinama qala subhanah latajidanna ashadda nnasi adawa lilladhina amanu lyahuda walladhina ashraku, utawakuta watu wenye uadui mkubwa na hawa walioamini Waislamu ni wale Mayahudi na wale washirikina. Hakuna Myahudi ambaye atakuwa na chembe ya kuupenda Uislamu au kumpenda Muislamu. Vivyo hivyo na mshirikina, abadatul asnami wal awthan, hawa hawana desturi hiyo wala hawana fitra hiyo. Maumbile yao automatic yanawapelekea kuwa na chuki, kuwa na inda na wale waliosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na washirikina hawa wapiga ramli, hawa watu wa tunguri, hawa hawawezi kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, hawa washirikina, wala wale walioshika imani sahihi, kwa sababu vyombo vyao vile, mila zao zile, desturi yao ile ya kishirikina inawapelekea kuwa na waungu wanaowakubali zaidi ya Allah jalla fi ula. Na katika dhambi kubwa, antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ni kumfanzia Mwenyezi Mungu mshirika hali ya kuwa amekuumba. Hawa wakijulikana. Lakini pia kuna wanaswara ambao anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala tajidanna aqraba mawaddata lilladhina amanu ladhina qalu inna nasara, na utawakuta wale ambao wana ukaribu na Waislamu kimapenzi, wale ambao wamesema na wakatamka sisi ni manaswara. Dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana, hilo ni kwa sababu tu miongoni mwa hawa wanaswara kuna makasisi, wanazuoni wakubwa, wa ruhbana, na watawala watawa, lakini wao wana tabia moja, la yastakbirun, hawafanyi kibri wanaposikia aya za Mwenyezi Mungu.
Ndiyo pale unapoona ndugu zetu wanaofanya mihadhara wakafanya mijadala mikubwa kati yao na wasiokuwa Waislamu wenye imani za Kinaswara, haraka sana unasikia 10 wamesilimu, 30 wamesilimu, 100 wamesilimu. Lakini hebu niambie, fanya research zako, ulipata wapi kuona mihiwar baina almuslimi wa yahudiyin thumma adda ila islami hadha alyahudiyi? Ni hadhara gani ambayo palipatikana kuonekana Wayahudi wako wakafanya hiwar na Waislamu, kisha ukaona chungu ya watu wanaingia katika Uislamu, ila ni Wanaswara, Wayahudi qalilu minhum la tatajawaz a'daduhum al-asabi'a, idadi yao haivuki vidole. Ikhwati fillah, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msiwafanye wale ambao wako dhidi yenu kuwa washauri. Hawa wametajwa moja kwa moja, lakini pia waliokuwa dhidi yenu wanaweza wakawa ndani yenu, na hao ndio hatari zaidi, kwa sababu Mayahudi na Manaswara twawajua kwamba hawa moja kwa moja wamejipambanua, wao ni Manaswara na hawa ni Mayahudi. Lakini atamatul kubra, msiba mkubwa ni kwa wale waliomo ndani ya Uislamu, lakini wakawa ni maadui wa Mwenyezi Mungu na Mtume, lakini wamejipamba kiimani kwa mavazi, kwa mionekano, ambao sura yao na jina lao ndani ya Uislamu huitwa wanafiki. Wa idha raaitahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma'a liqaulihim, hao ukiwaangalia wanafurahisha mavazi yao, na ukisema utaona wanakwenda kwenye kauli yako, wanasikiliza, lakini kumbe hawamo. Allah Subhanahu wa Ta'ala kasema bitanatan min dunikum, siwafanye kuwa hawa ndio wapambe wenu, washauri wenu. Maharibiko, yani wakilala hamu yao ni kuwaona mmeharibikiwa, ni kuwaona mna matatizo, mna migogoro isiyokwisha. Leo tukiachilia mbali Mayahudi na Wanaswara tunawajua, ndani yetu ndugu zangu kuna watu hawapendi kuona umoja na mshikamano wa Waislamu, na wao ni miongoni mwa Waislamu, bali wanafanya kila liwezekanalo kuwe kuna sikika kwamba kuna mpasuko msikiti fulani, taasisi fulani, jumuiya fulani, jambo ambalo lampelekea maisha yake ya siku hiyo ya kusikia kuna mpasuko kwa watu fulani yawe ni maisha ya furaha, maisha ya fanaka kubwa, kwa sababu yeye maisha yake ni kuto kuutakia kheri Uislamu na Waislamu. La ya'lunakum khabala waddu ma anitum, wanatamani daima hawa yapatikane mambo ya kukutaabisheni na kuwashughulisheni. Yaani furaha yao ni kuona mnataabika, mizigo mikubwa, mnashindwa. Leo mtu anaweza ukamwona amesimama na furahi, umeona bwana, wamejengewa msikiti ule, hata kuuendesha wanashindwa. Wataweza? Wewe umo ndani yao, kwa nini usije na ushauri mzuri, ukaja na pesa ambazo unazo au kipaji Mungu alichokupa ukatoa ushauri ili watu wakaenda mbele? Kwa nini wafurahikia unakaa pembeni na kupiga ngoma na kuicheza we mwenyewe? Kwa nini usisogee ukaingia ndani ukajua nini tatizo, ukawa ni sehemu ya utatuzi ili Uislamu uende mbele? Haya yapo katika mambo mbalimbali. Mashule ya Kiislamu mengi yanapiga stop kwa sababu ya kati yetu wako ambao wanalifagilia hili la kwamba hawa hawawezi. Inafika mahala mpaka wenyewe wamejiingiza donda ndugu ambalo haliponi. Likianzishwa jambo tu, tuwape tu hapa, kama watakwenda sana mwaka mmoja, hakuna kitakachoendelea. Yaani tumejipakiza sifa ambayo si yetu. Sifa ya Waislamu ni sabaqin, Aya zote zinaonyesha Waislamu katika kheri washindane. Fastabiqul khairati wasari'u ila maghfirati min rabbikum. Aya nyingi zinaonyesha musabaka, inna sibaqa fil khairi, mashindano ni katika kheri. Lakini sisi twatoana katika kheri, tunavunjana mioyo katika kheri, mpaka wale wanaosimama wanahisi wanasimama katika makaa ya moto, wanaungua. Watu wanaharibikiwa kila kukicha. Hata wajengee nyumba nzuri ya kuabudia kama hii, iweke na maduka, fanya utakachofanya, lakini utakuta maadui wa Mwenyezi Mungu ndani yao wanapekecha mambo, wanaendesha mambo chini kwa chini mpaka maharibiko yatokee. Ndio furaha yao. Kuna wengine hawataki kuwaona mashehe zao wako pamoja, daima wanataka wawaone kwamba wao wanagombana, wanajadiliana mijadala sio ile ya kiilmu, mijadala ya fujo, mijadala ya kuumizana, mijadala ya kudhalilishana, ili wao wafurahi. Umeona bwana, shekhe fulani bwana kafanyiwa radi kadha, radi kadha. Na bahati mbaya sasa, baadhi ya wanazuoni ambao ni duatu shari, ni walinganizi wa shari, wao wanaendesha mijadala hii inayohemuliwa na wale wapenda shari kuwatakia Waislamu na Uislamu, wanaiendekeza. Magrupu mengi yameenea mijadala isiyokuwa na faida, watu la yastafiduna shay'a, hawafidiki na chochote, mpaka imekuwa rududun mutanawia haula mayadina shatta, katika nyanja mbalimbali watu wanaradiana tu. Shekhe mkubwa anapiwa neno la ajabu kabisa, anadhalilishwa. Hakuna kama kukinga irdhu shakhsin, heshima ya mtu. Watu wanakoseana adabu, na yote kuna watu wanalingania haya ili watu wasitulie ndani ya jahazi hili zuri kabisa la kheri ambalo limetengenezwa kwa ustadi wa hali ya juu na injinia mkubwa aliyelimeneji hili jambo na kulipeleka hivi na kulilinda ni Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akamkabidhi nahodha mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, la yaalunakum khabala, hawaachi kuwatakiani shari. Waddu ma anitum qad badatil baghdha'u min afwahihim, bughdha, chuki imedhihiri midomoni mwao, imedhihiri midomoni mwao. Kuna watu wanasema kabisa wala hawaogopi. Wama tukhfi suduruhum akbar, na wanaoyaficha ambayo hawayasemi wanayo ni makubwa kuliko wanayotamka. Wana uwezo hata kuwapeni sumu mkafa au kuwapigeni risasi mkapotea. Wana chuki kubwa. Wama tukhfi suduruhum akbar. Allah subhanahu wa ta'ala tumezibainisha aya zetu hizi ili mpate akili, watu wazinduke. Dini hii si ya mtu. Dini hii ina miongozo na ina katiba yake ambayo ni Qur'an. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hi aqwam, hii Qur'ani inaongoza katika mfumo ulio sawasawa. Aliyekwenda man ihtakama bighairi alqur'ani dhalla, atakayejifanyia maamuzi isiyokuwa Qur'ani lazima apotee. Kila siku tupata kusema leo kuna watu ni maprofesa wakubwa duniani, lakini hawawezi kuwaeka watu katika mfumo sahihi utakaotoa thimar, matunda mazuri watakaofurahikia maisha haya ya kidunia. Leo kila wanachofanya matokeo yake nageuka kuwa nakama, ni kuuana katika ulimwengu huu, lakini sio mfumo wa Qur'an. Mtume Muhammad anasema hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, ma ba'atha Allahu min nabiyyin wala istakhlafa min khalifa illa kanat lahu bitanatan, bitanatan ta'muruhu bil ma'ruf wa tahudduhu alayhi wa bitanatan ta'muruhu bishar wa tahudduhu alayhi falmasum man asama Allah. Hajapeleka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunako mtume yoyote Ila nakuwa na vikundi viwili, washauri wa aina mbili. Kuna washauri wanaomshauri katika kheri, katika maarufu, na kumhimiza mtume yule au khalifa yule, na hawa ndio washauri wa kheri, na hawa ndio wakufuatwa. Na kuna washauri wanaomshauri katika mabaya, na hawa hawaachi. Sisi mashekhe wote ambao ni warithi wa mitume tuna watu wa sampuli hizi. Sasa lazima tujiangalie, tuishi kwa muongozo wa Qur'an, tuache upambe. Falmasumu, aliyehifadhiwa akaitwa maasum, sio hivi hivi. Maana asama Allah ni yule ambaye Mungu kampa hifadhi. Kwa hiyo uombe dua siku zote Allah akupe hifadhi kutoka kwake, kwa sababu watu wengi wanamili katika haya mambo ya kidunia, ima heshima za watu. Mtu kwa heshima yake anamtoa shekhe katika msimamo aliokuwa nao, mtu kwa pesa yake anamtoa shekhe katika msimamo aliokuwa nao. Na kuna watu wameshaacha mashekhe hapa, wameanza kuwakumbatia watu ambao hawana nafasi yoyote ya dini, si viongozi, si wanazuoni, si maustadhi, lakini ndio waendeshaji mambo, mpaka nyumba za Mungu zinalia. Kinachopitishwa pale sio qala Allahu taala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la. Bwana mkubwa amekuja leo katoa maelekezo hapa, kwa hiyo tunaomba tuyafuate. Na kweli inakuwa ndiyo kitabu Allah, ndio sunnatu Rasulillah. Watu wamemuacha Mwenyezi Mungu kwa sababu ya dunia. Ndugu zangu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yatawalla Allaha wa rasulahu walladhina amanu fa inna hizba Allah humul ghalibun. Mwenye kutafuta upenzi, urafiki na Allah, akautafuta urafiki na mtume wake Muhammad, akautafuta urafiki na wale waumini wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aelewe kundi la Mungu ndio lenye kushinda. Watu wana hofu na haya maisha. Mtu anahisi kwamba nikisema haki hapa basi mimi maisha yangu, nyumba yangu, wewe nini? Afdalul jihad kalmatul haq inda sultanin jair. Jihadi iliyokuwa bora ni kusema haki kwa mtawala ambaye anafanya dhulma. Sasa wewe utashindwa kusema katika nafasi yako. Ndugu zangu Waislamu, mapenzi ya dini ni mapenzi ya Allah. Mapenzi ya dini ni mapenzi ya Mtume Muhammad. Mapenzi ya dini ni mapenzi ya waumini wa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man a'ta lillah wa mana'a lillah wa ahabba lillah wa abghadha lillah faqad istakmala al-iman, au kama qala alayhi salatu wassalam. Mwenye kutoa anatoa, lakini haangalii mtu hapa kwa ajili ya Allah, wala hamwangalii aliyempa kwamba anamtisha, la. Na akaacha kumpa si kwa ajili ya nini, kwamba hampendi, la, hakumpa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, anaona hafai kupewa. Lakini akawa anampenda mtu, sio kwamba anampenda kuna mapenzi yoyote. Mapenzi anofanya mpende ni kwa ajili ya Allah. Wewe unamchukia mja wa Mungu bwana, anafanya ibada, anasimamia dini halali kwa ajili ya dini, hasiki jambo la dini ila kafika, hasiki msiba ila kwa amekwenda, wewe wamchukia. Man ada li waliyan faqad adhantuhu bilharb. Mtume anasema mwenye kumfanyia uadui yule mpenzi wangu mimi, Mungu ana wapenzi wake, nimemtangazia vita huyo. Inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun, wale wapenzi wa Mungu bwana hawana hofu. Hofu ya nini? Maisha haya ni miaka 60, ikienda sana 70, alafu inakuja ofa sasa 80, 90, 100, hiyo ofa. Sasa wewe waogopa nini wewe?
Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allaha wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au azwajahum au ashiratahum. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Ndugu zangu, haya mapenzi ambayo tunayazungumza ya sisi kushikamana na Mwenyezi Mungu pamoja na mtume wake na wale waumini wa kweli ni mapenzi ya karibia kuwa ya lazima, bali ni ya lazima. Katika surati Tauba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu, enyi ambao mmeamini, msiwafanye marafiki wale ambao ni maadui wa Mwenyezi Mungu. Msiwafanye marafiki hata kama ni baba zenu au ndugu zenu. Baba ana nafasi yake kama mzazi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa nafasi hiyo, hata kama angelikuwa baba huyu ni kafiri. Allah akatuelekeza namna ya kuamiliana naye, kuishi naye, mahitaji ambayo yanastahiki apewe ndani ya ukafiri wake. Qur'ani imeyasema yote. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Suratul Luqman, wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Hii yatosha kwamba wazazi hawa wakiwa katika utaratibu usiofaa wa ushirikina hawafai, lakini akaambiwa aishi nao kwa uzuri. Wala katika hili halina jidali, wala halina kuonyesha kwamba wewe umeshika istikama sana, kwa hiyo baba wa mtusi haumsaidii. La, ishi naye kwa wema, ana nafasi bado ndani ya Uislamu inayomtambua pamoja na ukafiri wake. Lakini vile vile kama hakupigani vita ni bora zaidi kusaidiwa. Katika Suratul Mumtahina aya namba 8 Allah anasema, la yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Mwenyezi Mungu hawakatazeni, haeki katazo kwa wale ambao hawakupigeni vita wala hawaja watoeni katika majumba yenu, wale ambao sio Waislamu, kuwafanyia wema na kuwafanyia uadilifu. Mwenyezi Mungu anapenda wale wenye kufanya uadilifu. Innama yanhakumullah anil ladhina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa dhaharu ala ikhrajikum an tawallawhum. Mwenyezi Mungu aliyokatazeni ni wale ambao wamekupigeni vita au wanaendelea kupigeni vita na wakawatoeni katika majumba yenu na wakadhihirisha kuwatoeni, kuwafanya hao ni marafiki. Ukiangalia aya hii inawazungumza wale ambao si Waislamu kabisa, Mayahudi na Manaswara na abadatul authan. Lakini bado tunao ambao wamo ndani yetu, hawa tukawaona wanaupiga vita Uislamu ndani yetu, ambao jina lao ni munafiqun. Hawa nao kuna hukumu ya kuamiliana nao, hawakuachwa hivi hivi, na zimekuja aya chungu mzima juu ya ahlu nifaq wa shiqaq, watu wa sampuli hii. Lakini siku zote ndugu zangu, Muislamu mzuri ni yule anayetafuta rafiki. Anil mar'i la tasal wasal an qarini, Innal qarina bilmuqarini yaqtadi. Usije hata mara moja ukamuuliza mtu hali yako vipi, una tabia gani, muulize rafiki yake. Kwa hiyo Muislamu mzuri ni yule mwenye kumtafuta rafiki, na huyo rafiki ndiye atakayetafsiri maisha ya yule anayemrafiki, ndiye atakayetafsiri kwamba rafiki yake huyu, basi huyu mtu yuko hivi. I'tabiru nnasa biikhwanikum biikhwanihim, anasema Ibn Mas'ud, wajaribuni watu, waangalieni watu, wapimeni watu kwa ndugu zao. Tuone kwamba wewe hao unaoishi nao wana tabia gani, mpaka wewe tukuone ni mtu wa maana. Ndio Mtume Muhammad akasema katika hadithi ya Abi Huraira, almar'u ala dini khalili, mtu yupo katika mfumo na maisha na tabia ya yule rafiki aliye naye. Falyanzur ahadukum ila man yukhalil, basi mmoja wenu, kila mmoja wenu ajitahidi sana ajue rafiki atakayekuwa ni mwenye kuambatana naye katika maisha yake. Usikurupuke tukawa unamshika kila unemuona mbele yako na kumpa siri zako, na mbaya zaidi ukampa siri za dini yako na madhehebu yako. Uislamu hili umelikataa, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, msije mkawafanya ambao sio katika nyie kuwafanya washauri mnawapa majambo. Leo ajabu la ujabu, utakuta magomvi ya Waislamu yanazungumzwa hata kwa wasio Waislamu, yote wanayajua. Shekhe mbaya wanamjua, shekhe mzuri wanamjua, matatizo yetu yote wanayajua, kwa sababu ya upekepeke wetu na kutokuwa na heshima na dini yetu na kuto kujitambua. Mtu mwenye kujitambua huwa hawezi kujikashifu, akajiweka wazi, atajistiri hata kama aibu ile anayo. Lakini sio sisi, ni kulumbana kadamu nas dhahir shahir, na mtu katika hilo anaonyesha kwamba yeye ndio mbabe, yeye ndio ana istiqama, yeye ndio ana msimamo, na wapambe wanamsukumia katika hilo na kumhamasisha aendelee kumwaga habari na sera katika nyumba ya Allah, na watu wanapiga takbir takbir, furaha kubwa, na yule shekhe akitua mzuka basi anafukua makaburi kweli kweli, na maspika yako wazi, wanasikia min kulli hadhabin wasobi, kila pande wanajua leo kuna nini, kuna habari gani, hawa leo wameamkwa na nini, mambo ambayo yangeliweza kukaliwa katika jalasati muayyana, vikao maalum ambazo vikayazungumza na watu wakatoka na tamko, likaja hapa likazungumzwa na Waislamu wakaachwa hali ya kuwa wanajua kilichotokea na halon solution ni nini. Hili ndio jambo ambalo lilielekezwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na vile vile Mwenyezi Mungu alishasema siku nyingi, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Hadha wa sallu wa sallimu ala imami al-mursalin wa qa'id al-ghurr al-muhajjalin faqad amarakum Allah bis-salati was-salami alayhi fi muhkam tanzili haythu qala azza min qa'il inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an at-tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma asqina min faydika al-midrar waj'alna min adh-dhakirin laka bil-layli wan-nahar al-mustaghfirin laka bil-'ashi wal-ashar. Allahumma anzil alayna min barakati as-samaa wa akhrij lana min khairati al-ard wa barik lana fi thimarina wa zuru'ina wa salihati a'malina ya dhal jalali wal ikram. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wasta'sif sha'fatahum wa la tad'a lahum min baqiya bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud du'a. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salah.